Naam, waligani fetu wa Fety Media, it's another beautiful day, beautiful moment. Tunakutana tena hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupashana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi ni kipi kufanya kwa muda huu hapa, ndugu yangu ambaye ndo mara yako ya kwanza kabisa una join sisi Fety Media, kama kusubscribe nikwambie usubscribe na kutani on notification, lakini vile vile hakikisha unakuwa ni mtu ambaye una share link za Fety Media kuwa connect your people na sisi au na Fety Media kwa ajili ya kuendelea kutanua wigo zaidi ya kuleteana mahabari, kupashana habari motomoto, habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news na vitu vingine kede kede. Lakini pia niwakumbuke na wenzangu wale ambao wamekuwa wakipenda sana masuala ya siasa, nikwambie hapa ndo mahali pake. So hakikisha unakaa karibu na Fety Media kwa ajili ya kupata yote haya. Kwa hiyo tutahakikisha pia hata habari za siasa tutakuwa nakuletea na kukuchakatia au kuchanganua A to Z hapa hapa Fety Media. Mambo ni mengi sana ndugu zanguni, tuwe pamoja mpaka pale mwisho kujua ni kipi ambacho nimekusogezea kwa siku hii ya leo. Mambo ni mengi, mambo ni moto. Kwa hiyo kaa na mimi kuanzia saa hii hapa hapo, baadaye utakwenda kunielewa kipi haswa kikubwa ambacho nimekusogezea kwa siku ya leo. So usibanduke, mambo yanakujia soon. Bana, mji umechangamka sana, mji umechangamka kinoma noma. Kila kukicha mambo mapya yamekuwa yakiibuka. Huyu kafanya hiki, yule kafanya hiki, kafanya hiki na kile. Yaani mambo mazidi kuwa mengi zaidi kuliko vile ambavyo tulikuwa tumefikiria. Pengine this time watu tutakuwa tuna focus na masuala ya uchaguzi, kuelekea masuala ya kampeni, lakini mwisho wa siku imekuwa ndivyo sivyo. Bongo imechangamka kinoma noma, kila msanii anafanya yake, mwingine anachia ma EP, mwingine magoma, mwingine anazungumza hivi, mwingine anazungumza vile. Lakini kubwa kuliko ni siku hii ya leo ni kuhusiana na shughuli kubwa ambayo ilikuwa imefanyika usiku wa jana ikimuhusisha bwana na bibi William. Umeona kwenye majina yao asilia bana, unaweza kujiuliza William ndo nani huyo? Unatoa habari za William, who is William? Hapa ninamzungumzia Billnass pamoja na mke wake Nandy. Official Nandy na Billnass jana walikuwa na sherehe yao ya anniversary ya miaka 3 katika ndoa yao. Walikuwa wakisherehekea miaka 3 ya ndoa yao. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni sherehe tu kubwa ambalo kulikuwa na baadhi ya watu mbalimbali walikuwa wamealikwa pale, lakini hawakuwa watu wengi kihivyo. I think wa decide kwamba wafanye tu kitu cha kawaida lakini kiwe very sweet. Ndio jinsi ilivyokuwa usiku huo wa jana. Kila mtu alizungumza yake. Kama vile sisi waandishi wa habari tunakuwa ni wazee wa kuchokonoa zaidi kutaka kujua kipi ambacho kinaendelea au kiliendelea kutokana na vitu fulani fulani ambavyo vilikuwa vimeendelea. As you remember, Bibi Yammy alikuwa amefanyiwa interview katika media moja kubwa tu hapa nchini Tanzania, na baada ya kuzungumzia au baada ya kumuingiza katika lile ya kumzungumzia Nandy na vitu vyote ambavyo vilikuwa vimeendelea kati yao, mpaka kutoka kwenye yule boy ya The African Princess, aliishia kumwaga machozi. So ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wamekimark pembeni na kuhakikisha kwamba if tutakutana na Nandy basi lazima tutamuuliza kuhusiana na hiyo scenario yote ambayo ilikuwa imetokea that day ambayo bibie Yammy alikuwa amepata wasaa wa kuzungumza na fans katika media kubwa hapa Tanzania. Kwa upande wa Nandy mwenyewe hakusita kuzungumzia hilo swala kutokana na watu wengi walikuwa wamemuuliza nje ya kukutana tuna waandishi wa habari, pia katika hata posti zake huko IG watu wamekuwa wakicomment kutaka kujua what's going on between them. Nandy ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi vizuri na Yammy, lakini hajapata kuonekana katika tukio muhimu kama hilo la shughuli ya kusherehekea miaka 3 ya ndoa yao, lakini vile vile wao hawakupata kuonekana katika uzinduzi wa nyimbo ya bibi Yammy siku hiyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vikaonekana kama these people are not good, yani hawako sawa kabisa. That's why tunaona yule akwenda kule na huyu hakuja huku. Kwa akawa ameweka sawa hilo, lakini kubwa kuliko ambalo yeye alikuwa angependa zaidi watu walifahamu kutoka kwa kuhusiana na issue ya Yammy pamoja na yeye ni kwamba wao wamebaki kama mtu na dada yake. Tofauti na mwanzo alikuwa ni mtu na dada yake, lakini katika pati ya nini, ya kibiashara zaidi. Kwa hiyo yeye kwa upande sasa hivi amebaki kama ni mtu tu ambaye they are respecting each other, wana collab as, yani wanakuwa na ule ukaribu kama mtu na dada yake, lakini sio vinginevyo tena. That's why pia hata ule ukaribu fulani umepungua. Licha ya watu wakaanza kuuliza sasa, if you guys mnaitana mtu na mdogo wake, why kwa vitu muhimu sensitive kama hivi vya kuhusu familia zaidi, apart from sijui umezindua album Nandy au kitu gani, hii ni issue ya kifamilia zaidi, why Yammy hajaonekana? Alijitetea na kuzungumza kwamba it's better kuzungumzia kitu ambacho kilikuwa kimewapeleka pale kuliko kumzungumzia mtu ambaye sasa hivi ana jina lake. Let her afanye muziki wake, azidi kukua. Mambo mengine yaendelee. Na alizungumza kwamba I wish akutane naye basi wapate kuzungumza face to face, pia hata changamoto yake ya kuwa deep kwenye masuala ya kuwaza sana, yani msongo wa mawazo na nini mpaka kutamani kujiua, chanzo ni nini na vitu vingine kama hivyo kwa amevizungumza. Apart from that, kuna kitu ambacho kwa kimetokea siku ya jana kikiwahusu familia ya Billnass na ndugu yangu Nandy pale, kwamba kwa nini mtoto akawa amemkumbuka binti wa kazi kwenda straight away kwenda kumlisha keki while alikuwa yuko pale na alikuwa yuko miongoni mwa watu ambao katika ile shughuli ya pale, lakini wao hawakupewa kipaumbele like walivyotaka kumpa kipaumbele mtoto wao, na ikafikia stage sasa mtoto akaona okay, kuna mtu ambaye ananicare, kuna mtu ambaye ananilinda, kuna mtu ambaye anashinda naye most of the time, I have to go na kumpelekea kipande cha keki apate kula. Macho watu wengi walikuwa wameona mtoto ni mtu ambaye amelelewa vizuri, mtoto analelewa vizuri na Nandy, lakini licha ya Nandy hata binti wa kazi pia imeonekana kama akiishi vyema na mtoto huyo Naya. Licha kwamba watu wamezungumza pengine kwamba Nandy akutambua thamani ya binti yake wa kazi, that's why akawa amemweka nyuma nyuma kwa ajili tu ya kumwangalia mtoto, lakini sio kitu ambacho kikubwa kabisa ambacho amekifanya mtoto huyo na kuweka kitu kikubwa kizuri cha kitofauti nje kabisa na umri wake ambao yuko nao, kufanya kitu kizuri kama hicho. Kumekuwa ni jambo la kuwapongeza, wengi tumeona wamempongeza Nandy, lakini wengi sana wamempongeza binti huyo ambaye anaishi na mtoto wa Nandy au binti wa kazi wa Nandy almaarufu kama Memo, kwa kitendo ambacho wamejitahidi kukionyesha. That's why mtoto akawa ameona huyu ni right person, why ni msahau kwa kitu kama hiki, she deserve it, akaamua mpelekee piece of cake. Mambo mengine yakaendelea, lakini mengi yaliyokuwa yametokea pale it's about enjoyment, kufurahi, kupongezana na mengine mengi ambao wametupromise yatakuja very soon. Lakini kubwa kuliko la mzee baba, nakwambia ana wish kwamba akishapata pesa, akiongeza kipato, basi moja kwa moja apate kukaa sasa chini na mtu wake, waanze sasa kufiatua block, waanze kutoa sasa matunda ya ndoa yao zaidi na zaidi. Nao wana mtoto wa kike tu mmoja, lakini matamanio ya binafsi bwana, nakwambia mimi nataka watoto watano. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo nakwambia mimi nikikaa vizuri, nikaa stable kwenye masuala ya biashara, pesa iko hapa na nini, basi nitahakikisha na tutahakikisha wana, yani wata improve kwamba watatoa watoto wengi zaidi kadri wao wanavyoishi kupata watoto hao. Kwa upande wake ni watano, lakini bibi Nandy ashai kusikia kwamba akizungumza kwa upande wake anatamani watoto watatu. So tutajua hapo itakuwaje huko mbele, sababu they are famous. Kwa anything ambacho kitatokea lazima tutakuja huku mtandaoni, tutakuja mtaani, watu watajaji na vitu vingine tofauti tofauti. Lakini kubwa kuliko ambapo pia limekuwa ni gumzo baada ya kuzungumza kwamba mtoto wao tu kwa safari ambao wanasafiri, doesn't matter where, huwa anatumia almost milioni 20 mtoto huyo mmoja. So that's why wamekuwa wakifia kwamba what if tukaja kupata watoto watano for this time hapa, hali yetu ya kiuchumi, kwa madai yao kwamba hali yao ya kiuchumi haiko sawa, that's why hawataki kuongeza mtoto mwingine. Kwa matazamio yao au the way wanavyokuwa wanafikiria kwamba tukiwa na watoto watano kwa hii milioni 20 mara 5, tutakuwa tunatumia how much kwa trip na familia. So ni watu pia ambao wanaonekana ni wanapenda familia, that's why everywhere wanapokwenda mtoto wao anakuwa yuko nyuma. As you know, hawezi kaenda na mtoto peke yake, sababu lazima kutakuwa na wale mtu wa kumtizamia mtoto hivi na vile. So vitu vingi ambavyo vinaendelea huko, nikasema nope, I have to bring those issues ambazo zimeendelea huko kwako upate kutoa comment zako, nayo na lipi la kuzungumzia. Kwanza kabisa kwa wao kusherehekea anniversary ya miaka 3 katika ndoa yao. Wale watu wanakuambia ni kipindi ambacho bado ni mapema sana. At least ingekuwa ni miaka 5 kidogo ingekuwa na maana. Lakini wao wameamua kufanya hivyo, pengine wameona ni vitu vingi wamepitia mpaka kufika miaka 3, basi ni uweza tu wa Mungu. That's why they are celebrating each other, wanajipongeza. Ili mradi basi mambo yazidi kuwa vizuri kabisa. Ni hayo ndugu yangu ambayo nilikuwa nimekusogezea hapa Fety Media. Mengine mengi makubwa yanakuja. Usisite kusubscribe, turn on notification. Fety Media, better for life.